Ufupi, unajua ilikuwa ni 2002 kama sikosei.
Oh yeah.
Mimi nilikuwa na shughuli zangu na mimi bwana, mimi shughuli zangu bwana nilikuwa nashona viatu.
Ndio.
Yaani hiyo ndio point inayoanziaga mtu kutafsiri kwamba uigizaji nilianzia wapi. Nilikuwa nashona viatu.
Ndio.
Okay.
Ni Mwenge, maeneo ya Mlalakuwa, Mwenge pale Mlalakuwa, of course nadhani Mwenge Mlalakuwa ni kwa Kwa Makobe, kwa mbele mbele kidogo hivi.
Mlalakuwa hapa.
Sasa nilikuwa nashona viatu, kuna jamaa maofisa ofisa hivi wana basi wanakuja pale wanashona viatu nini. Sasa moja moja piga picha moja akawa anapita. Kila akija kupita bwana mnamshonea kiatu labda mpiga pia rangi nini anaweza cheusi. Sasa tunavyoongea ongea sasa, mimi kuangalia mbona bwana mjangu mbona kama una uigizaji una uweza kabisa, nikamwambia vipi na uweza? Basi tu ni kuangalia tu. Yaani kuona tu naelekea elekea. Labda sawa, lakini sijui mimi naanzia wapi. Basi mimi kuna sehemu nataka kupeleka kwenye kikundi.
Cha kuigiza.
Wapi? Eh, cha kuigiza wapi? Mwenge hapa hapa. Akanipeleka maeneo Mlalakuwa karibu na stand pale, kwa kuna kikundi kimoja kinaitwa Satisfaction Arts Group. Sasa pale kufika pale bwana, nimeleta msanii mwigizaji, na mimi ndo first time kuingia tu makundi mambo ya uigizaji, sijui chochote yani of course. Lakini kwa sababu kwa sababu.
Wewe unajua zako kushona viatu.